Wakati katibu wa halmashauri kuu ya taifa ya CCM itikadi, uenezi na mafunzo Paul Makonda akiendelea na ziara zake katika mikoa mbalimbali nchini, ameendelea na kuwahamasisha na kuwapigia simu viongozi mbalimbali ili kupata majibu ya miradi mbalimbali na ahadi zao kwa wananchi, huku akisimamia miongozo ya Chama cha Mapinduzi CCM. Hata hivyo, moja kati ya habari ambayo ina trendi ni pamoja na kauli ya Bashe ambaye imezua utata kwenye vyombo vya habari ikiwaacha midomo wazi wananchi wengi. Bashe ambaye ni waziri wa kilimo amesema yeye hakuna mtu atakayeweza kumwambia kitu chochote zaidi ya watu hawa wanne. Mimi ni Ezekia Mtewere kutoka hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Na leo Waziri Bashe nataka asikie, ni rafiki yangu, atakapomvumilia mtaalamu au mtendaji yoyote yule anayekwamisha dhamira ya Dr. Samia kwenye kilimo, yeye asipochukua hatua Bashe, chama kitamchukulia hatua. Hizo ni salamu kwa waziri wa kilimo. CCM oye!
Mimi ndio waziri wa kilimo. Kama wana hoja waje wizarani. Hawatotatuliwa hoja yao kwa kulobi kwa yoyote nchi hii ambaye anaweza kuniambia ondoa bei elekezi. Wako watu wako watatu: Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, makamu wa rais na waziri mkuu na naibu waziri mkuu. Wako watu wanne. Hawa watu ndio wanaweza kuniita na kunihoji. Hakuna mtu mwingine yoyote anayeweza kuniita na kunihoji.
Lengo ni kuhakikisha taifa hili linaloitwa Tanzania linalisha dunia. Sasa wakurugenzi, tutataka ripoti kupitia kwa wakuu wa mikoa. Afisa kilimo wako yuko wapi? Anafanya nini? Kama hana mafuta mpe mafuta, anatakiwa aende kule kwenye mashamba. Dr. Samia hajaishia hapo, ametoa mpaka na vifaa vya kupima udongo. Hataki Watanzania walime kilimo cha kizamani. Unapima udongo, unajua habari ya humidity, unajua kama kuna chumvi chumvi, unajua kama inaweza kutunza maji kwa muda gani, unajua aina gani ya mbolea uweke. Anataka tuwe na kilimo cha kisasa. Nani kama Samia? Nani kama Samia? Sasa matokeo yake maafisa kilimo wamebaki kuwa wa mawilayani, na wewe wanazunguka wanataka kula kiyoyozi. Kazi yako ni ya kilimo shambani, na vifaa mnavyo. Kwa maelekezo ya chama, nchi nzima waende kwenye mashamba. Na leo Waziri Bashe nataka asikie, ni rafiki yangu, atakapomvumilia mtaalamu au mtendaji yoyote yule anayekwamisha dhamira ya Dr. Samia kwenye kilimo, yeye asipochukua hatua Bashe, chama kitamchukulia hatua. Hizo ni salamu kwa waziri wa kilimo. CCM oye! Bashe, usipochukua hatua kwa afisa kilimo, mtaalamu wa kilimo aliyekaa kwenye gorofa, haendi kwenye mashamba, ana pikipiki, ana iPad, ana vifaa vya kupima udongo, ana kila kitu mpaka na posho, alafu anazurura Singida, wananchi wanalima, ye haendi mashambani. Anazurura, yuko Arusha, yuko si Tabora mjini jiji. Usipochukua hatua, hey, haki ya Mungu, hatuwezi kuwa na fedha zote hizi alafu watu wanacheza nazo. Mungu anatupa mvua, katupa mabonde yote, katupa kila kitu. Hivi leo sisi wa kuteseka kweli? Tunahangaika na ajira, lakini kilimo ni ajira namba moja. Hakuna asiyekula, na dunia inalia chakula kiko Afrika. Kwa nini sio Tanzania? Tunataka sisi ndio tuwe wauzaji wakubwa wa mchele, wauzaji wakubwa wa mahindi, wauzaji wakubwa wa maharage, mbaazi, kila aina ya chakula. Tanzania tuna uwezo wa kuwa namba moja Afrika na tukaihudumia dunia. Na nyinyi mnafahamu rais wetu kwenye mizunguko yake yote alikutana na waziri mkuu wa India. Mliona ile safari, si ndio?
Kafungua fursa ya soko kubwa la kuuza choroko, kuuza mbazi, kuuza maharage. Kakutana na rais wa China, nyinyi wenyewe mashahidi. Kafungua soko mpaka la kuuza mihogo. Unajua shida yetu sisi tunawajadili sana watu badala ya kujadili mambo yanayoweza kutupa maendeleo. Na tumekubali kushikiwa masikio na watu wanazunguka mara katiba mpya, mara mswada huu. Wewe unakula nini kama huwezi kulima? Siku moja kama mtania rafiki yangu, sitamtaja jina, kabla hivi nyinyi mngewaomba hao watu wanaowapa michango, mkaanzisha mashamba darasa, vijana wenu mkawapeleka kule, leo hii taifa hili ingekuwa na kitu cha kujifunza kutoka kwenu. Lakini ya kutembea barabarani tu hii, tena kwa barabara za lami. Na jana tumewapa na ambulance, wamedondoka wengi, sio wafanye mazoezi. Sasa hivi wanatuambia watatembea we mpaka katiba iandikwe. Ambia jamani, tunawapendeni. Sasa hao mafuta kwa tunawapa kila siku mara ya ambulance mkitaka kutembea, mara tunatoa wapi? Kwa sababu na bendera zenyewe walizoweka jana ni mchango wa wana CCM. Na jana dunia imejua ya kwamba Dr. Samia ni mwanamke kiongozi na mwanadiplomasia wa kwanza Afrika. Kawaacha wanatembea, yeye yuko huko anatafuta hela kuja kuleta maendeleo, ili baadaye tena barabara ambazo hazipitiki zijengwe, watembee tena, anaenda tena. Nasema mama, endelea, kwa sababu dunia imejua ya kwamba wewe ni mwanadiplomasia. Wewe fikiria katika nchi ya Afrika, ushawahi kuona wapi kingu nchi ya Afrika mwandamanaji wa chama anaenda amebeba na watoto wake? Wangejaribu kipindi cha Magufuli.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.